Kadri ninavyoona bodaboda tunakuwa na changamoto nyingi, mafuta yanapanda bei kila kukicha, tunapata abiria wagumu sehemu ya mbali, muda mwingine bajaji zinapita, ina maana tunakuja tunakaa kijiweni hatupati wateja, na unapoenda nyumbani unaambiwa matumizi utoe. Sasa hivi nimetoka nyumbani asubuhi mpaka sasa hivi na buku hapa sijabandika, lakini kila ninapokimbilia abiria bajaji nayo inabeba. Kwa hiyo kwa ujumla sisi hali ya bodaboda imekuwa ngumu sana kiuchumi, na kadri unavyojua vitu vinapanda bei kila kukicha. Ninachokiona serikali na yenyewe inajua, maana ukiangalia serikali yenyewe inapunguza mafuta, yani ukisema ongezeko la mafuta limeongezeka, wanaweza kuongeza 500 au buku, lakini wakisema eti punguza mafuta wanapunguza shilingi 50. Mimi naona serikali kwa ujumla ituangalie sisi wa vijana wa hali ya chini ambao kazi yetu, ajira yetu ni bodaboda.
Sisi hapa tuna changamoto nyingi sana. Tukisema tuongee changamoto zetu, nyingine ni nyingi sana ambazo tunaweza tukaongea mpaka jioni. Changamoto ya kwanza ni ya mafuta. Sisi vijana ni kweli hii ndio ajira yetu, hatuna ajira nyingine tofauti na hii ndio tunaitegemea, lakini serikali inatakiwa iangalie upande wa pili, kwa sababu tunabeba abiria wawili kutokana na hali ngumu ya mafuta. Kitu ambacho serikali ingeweza kutusaidia, mafuta ni kitu ambacho kinatuma sana. Mafuta yamekuja kutupa ugumu, na bajaji zilivyoingia sasa, kama sisi zimetumaliza kwenye njia. Tuombe tu serikali ituangalie kwa namna nyingine, namna ya kutusaidia sisi upande wa mafuta kama.
Kwa majina naitwa Happiness Abdu Twaibu. Mimi ni mama lishe, nafanya biashara ndogo ndogo ya chakula. Vibanda umiza hivi jamani, wanawake vinatufilisi. Mimi nilikuwa nadaiwa 9,000, mtu akaja akabeba viti vyangu ndani. Jamani, serikali tuangalie na sisi wajasiriamali, watuletee hata mikopo ya bei nafuu kuliko hivyo vibanda umiza. Yangu ni hayo.